Masjid Sunna TV.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي منح المؤمنين نفحات رحمته وقيض لبيته الحرام من يقصده تعظيما لجلال قدره ورغبة في غفرانه وثوابه. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب. أتاه عباده ملبين ضارعين من كل فج عميق، مستغفرين منيبين راغبين في حج مبرور وسعي مشكور وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله الله تعالى شاهدا ومبشرا ونذيرا. فصل اللهم على هذا النبي الكريم صاحب الخلق العظيم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، إخوة الإيمان، فإن الله علينا نعم كثيرة، فإن لله علينا نعم كثيرة. Ndugu watukufu waumini, Allah tabaraka wa taala sisi waja wake anatupenda sana. Tunaishi ndani ya mwezi wa Dhulhijja na katika masiku 10 bora katika ulimwengu huu wote. Kwa wale ambao nafasi ilikuwa haikupatikana ndani ya Ramadhani kupata fursa ya kuwa karibu na Mola na kupata daraja, basi Allah tabaraka wa taala fursa nyingine ameitoa, ikiwa mimi na wewe tumediriki tena katika masiku haya 10. Baadhi ya waumini ambao Allah amewafikisha hivi sasa, takriban wengi wao kama si wote, wameshakuwa katika maeneo matakatifu kwa ajili ya kutekeleza ibada hii tukufu, ibada ya hija. Ni nguzo katika nguzo tano za Uislamu. Na kwenye ibada hii Allah tabaraka wa taala anasema, waadhin fi nnas bilhajji ya'tuka rijalan wala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayyamin ma'lumat. Allah anasema kumwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, tangaza kuwatangazia umma duniani kuhusiana na ibada tukufu ya hija, Kwenye mji mtakatifu wa Maka. Watakujia watu kwa ule utukufu na fadhila na ubora wa ibada hii, watakuja watu kutoka maeneo mbalimbali, tena ya mbali kabisa, wakiwa katika vipando tofauti. Kwa miguu watakuja, kusafiri kupitia bahari watakuja, kupitia angani watakuja, na kupitia wanyama basi watakuja. Lengo la kuja kwao liyashhadu manafia lahum, ili waje waone wenyewe na wapate manufaa kwa ajili yao, manufaa haya kidunia na kiakhera, na waweze kumtaja Allah katika masiku maalum. Ibadallah, katika mambo ambayo haji atafanikiwa iwapo hija yake itakuwa ni sahihi mbele ya Mola mtukufu. Awalan, yatubu Allahu ala taibina wa yukaffiru dhunubahum, Allah atawasamehe wale wote walikuwa tayari kusamehewa katika ibada tukufu ya hija, na atawafutia dhambi zao zote, na kubwa zaidi Allah atawalipa pepo. Haya ni maneno ambayo yanayosemwa na Allah pamoja na mtume wake Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hadithi anayozungumzia Abu Huraira ndani ya Sahih Bukhari, an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu warda qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man hajja falam yarfuth wa lam yafsuq raja'a kayawma waladat ummuhu. Alhadithi sahih. Yeyote atakayehiji, man hajja lillahi, atakayehiji kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, falam yarfuth wa lam yafsuq, hakufanya mambo maovu katika ibada yake ya tukufu ya hija, ile miko ambayo inatakiwa yeye amejaribu kuitekeleza, hakukiuka na hakufanya uasi katika ibada tukufu ya hija, amekuwa mtiifu. Huyu rajaa kayauma waladat ummuhu, atarejea akiwa safi kama ile siku ambayo mama yake kamzaa kuja duniani, kaja msafi, atakuwa katika mazingira kama hayo. Hadithi nyingine ndani ya Sahih Bukhari hiyo hiyo, anasema Mtume Muhammad sallama, alhajjul mabrur, hija iliyokuwa takatifu, iliyokubaliwa, hija safi isiyokuwa na kasoro, laisa lahu jazaa ila aljanna, haina malipo isipokuwa ni pepo. Hayo ni matunda na manufaa ambayo anayapata haji ambaye amekusudia kwenda katika nyumba tukufu kufanya ibada tukufu ya hija. Ayuha almu'minun, enyi waumini, inna a'zama ma yanaluhu almu'min min thawabin wa ni'amin wa fawaid wa manafia hiya fi ayamin 'azzamaha Allah subhanahu wa ta'ala wa ja'alaha min afdali ayami dunya qatiba. Waumini, tutambue hakika miongoni mwa thawabu nyingi sana, neema nyingi sana, faida nyingi sana, manufaa makubwa sana ambayo anayapata muumini ni yale ambayo Allah ameweka katika masiku maalum. Wayadhkuru smallahi fi ayami ma'lumat, al-ayamu al-ashr. Adhamaha Allah subhanahu wa ta'ala, masiku ya Allah ameyatukuza, ameyapa nafasi kubwa. Wajaalaha min afdali ayami dunya qatiba, na ameyafanya masiku hayo ni bora kuliko masiku yote duniani. Kama kuna masiku duniani yanapatikana, basi masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja ni bora kuliko masiku yote. Ala wahia, nayo ni yepi? Tambua, ayamul ashr al-awail min Dhulhijja, ni masiku 10 ya mwanzo kabisa katika mwezi wa Dhulhijja. Kama qala Allah tabaraka wa taala, kama alivyosema Allah tabaraka wa taala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, wal fajr wa layalin ashr Washaf'i walwatri wallayli idha yasr wa layalin ashr, na apa kwa masiku 10. Itifaki ya wanawazuoni wa tafsiri kwa kiwango kikubwa wanakubaliana kwamba masiku haya ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Mufassiri wa kwanza katika maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni Abdullah ibn Abbas, na yeye anasema katika aya hii walayalin ashr, masiku 10 ni yapi hayo yaliyopiwa? Ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na haya ameyasema alipokuwa akifasiri aya katika Suratul Hajj nambari 28, liyashhadu manafia lahum wa yadhkuru ismallahi fi ayami almalumat. Hii ayami almalumat, haya masiku maalum. Abdullah ibn Abbas akasema ashru Dhulhijja ni masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Na yeye Abdullah ibn Abbas ndiye alipokea hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, hadithi hii ambayo iko ndani ya Sahih Bukhari. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, an Abdullah ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhum wardah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ma min ayamin al-amalu salih fihinna, riwaya nyingine fiha, ahabbu ila Allahi min hadhihi al-ayam al-ashr, hakuna masiku matendo yanayofanywa katika masiku hayo, matendo hayo Allah anayapenda zaidi isipokuwa matendo hayo yafanywe katika masiku 10, yani masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Maswahaba walipolisikia hilo walikuja na swala kutaka uthibitisho wa hilo, takrir, si wapingaji, lakini ili nyoyo zitulie zaidi wajue, kwa sababu zipo kauli nyingine zinazungumzia ubora kama hivi. Wakasema qalu al-jihadu fi sabilillah, ewe mjumbe wa Allah, hata jihadi katika njia ya Allah bado yule alipigana, alikwenda vitani, ima karudi hana jicho au hana mkono au kilema au mguu hana mguu na mfano kama huo, kapoteza akili, huyu bado anazidiwa na alifanya kheri katika masiku 10. Mtume akasema wala jihadu fi sabilillah, hata jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala, bado atakayefanya kheri katika masiku haya 10 hawezi kupitwa na yule aliyekwenda vitani akapambana akarudi na majeruhi, kaumizwa, katuliwa meno, lakini bado hatomzidi yule anayefanya kheri katika masiku haya 10. Ndugu zangu, Allah anasema hal fi dhalika qasamun lidhi hijr, kwa mtu mwenye akili hakuna haja ya kuapa, lakini kile kitendo cha kauli ya Allah kusema walayali na ashir, na hapa na masiku 10, kiapo hichi kwa mtu mwenye akili hakuna haja ya kuapiwa, lakini Allah ameapa. Kwa nini? Ili mimi na wewe tuzidi kufahamishwa na kueleweshwa ubora na utukufu wa masiku haya. Nafasi kama hii ambayo wewe umebahatika kuwa nayo, halafu ukaichezea bure bure ikatoka, wewe huna lolote ambalo umelifanya zaidi ya kwamba una ni sawa sana masiku mengine, kwa ni kawaida tu. Ni hatari kubwa sana. Fadhila hizi na malipo haya, iwapo wanadamu watashindwa kufanya kweli yanayostahili kufanya katika masiku haya, wajue kwamba watatoka na ghadhabu kweli za Allah katika masiku kama haya. Hilo walitambue. Allah kitendo cha kuapa, na bado kuja maneno mengine Mtume salama kusisitiza juu ya kadhia hiyo na kuahidi malipo yasiyo mithili katika masiku kama haya. Mimi na wewe tunahimizwa kwa nafasi kubwa sana, tutumie fursa hii. Ndugu zangu watukufu waumini, imesema al-amalu salih, matendo mazuri. Allah anatujua sisi waja wake tulivyo. Asiyokuwa na weledi kwa hili atakuwa hili zaidi. Kwa hiyo mimi na wewe tushindane, kila mmoja kwa ile nafasi ambayo yeye anaiweza zaidi aifanye.
Kuna mwingine anaweza zaidi kufunga, basi atafunga. Mwingine sadaka zaidi atafanya, mwingine kathratu salati atafanya, sunna jamaa kwa wakati wake akijitahidi atafanya. Yani alimuradi nafasi ambayo wewe Allah amekuweka unaiweza. Alislahu dhatul bain, ukaikithirisha kuleta suluhu baina ya jamii, kuunganisha watu ndani ya masiku kama haya. Silatur rahim, yani ni kila mmoja Allah alivyomweka basi afanye, kwani kauli al-amalu salih ni am, tendo zuri. Wa man amila salihan, yote atakayefanya jambo lilokuwa zuri, min dhakarin au untha, akiwa mwanamume au mwanamke, wa huwa mu'min, hali ya kuwa mu'min, falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutamuhuisha, tutampa maisha mazuri, maisha mazuri yasiyo na tafrani, humum, furaha kubwa. Pengine inawezekana huna kipato kama watu wengine, lakini raha unaipata watu wengine hawaipati kwa sababu tu una mazingira hayo. Waislamu, tendo zuri. Tunakumbuka hadithi ya watu watatu waliokwenda safari kwa ajili ya mawindo, wakaingia katika pango, likazibwa lipango, wakawa hawezi kutoka. Vipi wataweza kutoka? Miongoni mwa vitu ambavyo vinafanya farjul humum, ham, huzuni yako kuondoka, ni kheri ambayo unaifanya kwa ajili ya Mola kweli kweli. Wale watu watatu kila mmoja alitawasali kwa ile nafasi ambayo Mungu alimweka aliweza kuifanya. Wa kwanza alitawasali kwa Allah bibiri walidaihi, kwa wema aliowafanyia wazazi wake wawili, tendo lile ambalo ni zito alilifanya, kasamea watoto wake, kaona bora asilale apate tabu, lakini wazazi kafanya jambo zuri. Alitawasali kwa tendo hilo na Allah akafanya upesi katika ile pango. Mwingine akatawasali kwa sababu ya biifa, kwa kujizuia na jambo ovu, kasema na nafsi yake peke yake, yeye na yule na Mungu tu watatu, aliweza kuacha, akatawasali kwa jambo hilo. Na mwingine alitawasali bi amanatihi, kwa uaminifu wake. Mambo haya ndio matatizo ya jamii. Ukikosa jamii ya aina hii ni hatari kubwa kweli kweli. Hakuna uaminifu, hatuwezi kusema na nafsi zetu, hatuna subira, hatuoni kwa jicho la mbali, hatumtambui Mola mtukufu. Ni tatizo kubwa sana. Walitawasali kila mmoja kwa nafasi ya kheri ambayo alifanya yeye, na Allah akawapa nafasi. Vipi kheri kama hiyo Muislamu ukaifanya kweli kweli, hususan katika masiku haya 10, itakuwaje? Ibadallah, enyi waja wa Allah tabaraka wa taala, inna min adhimi rahmatillahi subhanahu wa ta'ala wa fadlihi liibadihi almu'minina jamia an ja'ala thawaba wa fadla hadhihi alayami al-ashr al-awail min dhil-hijja ya'ummu khayruha al-hujjaja wal-muqimina fi diyarihim. Miongoni mwa rehma kubwa za Mola mtukufu na fadhila zake kwa waja wake waumini wote, Allah amejalia malipo na fadhila ya masiku haya 10 ya mwanzo wa mwezi wa Dhulhijja si tu yatamfaa haji peke yake, bali kheri yake inaenea kwa haji na kwa yule ambaye yeye hakuwa haji, ambao wako majumbani mwao, alladhina ambao lam yatayassar lahumul hajju, hawajaweza wepesi kuna kuja hali bado ziwaruhusu, hali ngumu, au hajju min qablu, au wameshahiji lakini hawajaenda hija, wapo pia na wao fadhila hii inawaenea. Fa idha kana alhujjaju fi baiti llahi alharam mashghulina bi a'mali alhajj fi hadhihi alayam alashr, iwapo mahujaji katika nyumba tukufu huko Maka wameshughulika na matendo maalum katika ibada hii tukufu ya hija katika masiku haya, wala hum fi dhalika ajrun adhim, wao kwenye jambo hilo wana malipo makubwa sana kabisa. Fa inna lidhalika fa inna lilmuqimina fi diyarihim, kwa hivyo na wale ambao hawajaenda huko, ambao ni wamekaa majumbani mwao hawakwenda hija, si kwamba na wao itakuwa ni tupu, la nasiban min fadli hadhihi alayami idha ahsanu Wa idha ahsanu istithmara hadhihi al-ayam at-tayyiba, na wale ambao hawajaenda hija walikuwa miongoni mwao, nao pia wana sehemu, lakini kwa sharti iwapo watafanya vizuri katika matumizi sahihi yenye faida kwa masiku haya mazuri, ikiwa watafanya hivyo fi dhikrin wa tasbihin wa tahlilin wa siyamin wa dua wa sadaqatin, wakiwa watafanya hayo. Iwapo mtu atakithirisha kuwa na kumshukuru Mungu sana, tasbihi kwa wingi, tahlili kwa wingi sana, siyam, dua kwa wingi sana, na sadaka, naye akiwa huku naye akayafanya hayo, hakupitwa bure bure, kajitahidi katika masiku haya kiasi ambacho hata zile shughuli zake za lazima akapunguza ili aweze kuyafanya kwa wingi sana, naye atapata fadhila katika mazingira hayo. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, hadithi ambayo iko ndani ya Musnad Ahmad, ma min ayamin a'zama inda Allahi wala ahabba ilayhi min al-amali fihinna min hadhihi al-ayyam al-ashr min Dhul-Hijja. Anasema Mtume Muhammad sallama, hakuna masiku kwa Allah masiku hayo yana nafasi kubwa, yanapendeza zaidi kwake Allah tabaraka wa taala kuliko kufanya matendo katika masiku hayo. Yani hakuna masiku ambayo matendo ya mja kwa Allah yana nafasi kubwa na anayependa zaidi kuliko matendo hayo kuyafanya kwenye masiku hayo, yani masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Akasema faakthiru fihinna min at-tahlili wa takbiri wa tahmidi. Sasa kithirisheni enyi waumini katika masiku hayo tahlili kwa wingi, la ilaha illa Allah, wa takbiri Allahu akbar, wa tahmidi walhamdulillah. Ndugu zangu, sunna ambazo kwa kweli zimehamwa hazijulikani sana na Uislamu katika masiku haya. Kwanza, sunna ya kwanza, yeyote ambaye amenuia kuchinja kwenye mwezi 10 katika masiku haya, kanuia kuchinja kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi ajitahidi, ukionekana tu mwezi wa Dhulhijja umeandama, tumeanza mwezi mosi wa Dhulhijja, hatakiwi kugusa chochote katika mwili wake, ima nywele kuzikata au kutoa kucha na mfano kama huo. Yani yeye anafanana na haji yule aliyenuia kuchinja, si wale watu waliokuwa chini yake, yeye huhusika peke yake. Basi ikiwa amenuia kuchinja katika mwezi masiku haya 10, kuanzia mwezi 10, basi mtu huyo hana sunna, si ruhusa kwake kukata nywele, kukata kucha au kukata maguvi katika mwili wake, asiyafanye hayo. Hadithi kwa ndani ya Sahihi Muslim, Ummu Salama anazungumzia hadithi hiyo. Hiyo ni sunna ya kwanza ambayo kwa kweli imehamwa sana. Na sunna ya pili ambayo imehamwa kwa mujibu wa hadithi hii, sisi tunafahamu takbir ni zile zinazoletwa kwenye sikukuu tu mara tu baada ya kuingia Eid al-Hajj mwezi 10 alfajiri. Kumbe sasa kuna takbir aina mbili wanazoona, wanasema takbir mutlaq na muqayyad. Hii katika hadithi hii ni takbir mutlaq. Kwa hiyo takbiri inaanza kuletwa tangu mwezi mosi leo. Inaletwa wakati gani? Haina pahala maalum wala wakati maalum. Ni mwanadamu mwenyewe akiwa nyumbani kwake, akiwa njiani, anakwenda sokoni, anakwenda kazini, yuko kijiweni, basi alete takbir. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Kaleta zote tahlil, takbir, tahmid, zote kazileta. Alete haya pasina kuwa na bughudha na watu wengine, lakini alete kwenye kinywa chake. Maswahaba walikuwa wakifanya haya masokoni mwao, wanakithirisha kuleta haya. Usisubiri kwa ile siku yenyewe ifike alfajiri ya mwezi 10 ndio ufanye baada ya swala alfajiri na swala nyinginezo. Ile ni muqayyad ambayo inafanya kila baada ya swala ya fardhi kuanzia alfajiri ya mwezi 10, sawa, lakini mutlaq inafanya muda wote kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo Muislamu, sunna hizi kuu mbili zimehamwa, zimesahaulika, hazieleweki. Basi e Muislamu, tambua hili. Ulionuia kuchinja, jitahidi kuzuia vitu hivyo, na takbira kwa wingi zikithirishe katika masiku haya 10.
Waliyadhkuru isma Allahi fi ayami ma'lumat. Wa idha qara'ta al-Qur'an fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu fala khawfun alayhim wala hum yahzanun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfiruhu yaghfir lakum wad'uuhu yastajib lakum. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Alhamdulillah subhana man ba'atha Muhammadan fi bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha wa man tabi'ahuma sara fi dawi an-nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma 'asha fi dhulmati al-layli idha yaghshaha. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ibadallah, enyi waja watukufu wa Allah tabaraka wa taala, wanawachuoni wetu wanatuambia miongoni mwa sababu ambazo zimepelekea masiku haya 10 kuwa ni bora kuliko masiku yote duniani ni kwamba matendo yote ya ibada, matendo muhimu ya ibada yote huyapati ila masiku haya. Huwezi kukusanya nguzo zote tano za Uislamu kwenye jambo jingine zaidi ya masiku haya 10. Kwenye masiku haya 10 nguzo tano zote unazipata. Tauhidi ya kwanza ndio lengo, ndio chimbuko la ibada yenye tukufu ya hija. Sala inapatikana, funga inapatikana, zaka inapatikana, hija ndio hiyo. Matendo yote makuu ambayo ni msingi wa ibada ndani ya Uislamu unayapata ndani ya masiku haya 10, na ndio maana Allah kayapia walfajri wa layalin ashri, na hapa kwa masiku haya 10. Kwa utukufu huu basi na wewe tumia nafasi, tumia fursa kufanya yaliyokuwa sahihi wakati sahihi. Usichelewe. Kama hukubahatika mwezi wa Ramadhani, bado Allah amekuchunga chunga, umeweza kuyaishi masiku haya. Tumia fursa ambayo Allah amekupa. Waislamu, mimi na wewe tushinde wenyewe, lakini Allah anatupenda sana, ametujalia fursa nyingi kweli kweli. Wewe kufika kuingia motoni ndio yale maneno ya Mtume salama, na wazuii, lakini wanafurukuta wanatoka kwenda motoni. Hatuna sababu sisi ya kuingia katika adhabu za Allah. Fursa ni nyingi na tunazipata kwa muda mwingi sana. Kwa hiyo tutumie fursa hizi kwa tukufu Uislamu. Yule ambaye hataweza kubahatika kufunga katika masiku haya kwa dharura alizokuwa nazo au hali ambayo alikuwa nayo, lakini anayo nafasi ya kufunga ikiwa afya itamruhusu, Arafa, ambapo aliulizwa Mtume Muhammad salama an siyam yaumi Arafa, kufunga siku ya Arafa, akaambia tukafiru sanata al-madhiya wal baqiya, funga ya Arafa inafuta madhambi ya mwaka uliopita na mwaka unaofuata. Fursa hiyo, mwaka uliopita na mwaka unaofuata unapata fursa hiyo. Na hivi sasa Arafa ishajulikana ni lini, ni Jumamosi mwezi 9 rasmi itakuwa ni Arafa, Jumamosi hii inayofuata. Kwa kila mja, kila Muislamu katika popote alipo na mazingira ambayo yupo, ajue ya kwamba fursa hii ipo, akidiriki akifika siku hiyo, basi atumie nafasi hiyo kuweza kupata fadhila hizi za kusamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita na mwaka unaokuja. Ndugu zangu, utukufu wa masiku haya na matendo muhimu kuyafanya katika masiku haya, kuna masharti na vigezo jamani. Si kila anayefanya anaweza kweli akapata malipo makubwa kweli kweli.
Sasa miongoni mwa mambo ya msingi ambayo mimi na wewe tuyazingatie, kwanza kabisa, tathhirul qulubi awalan, kila mmoja ajaribu kusafisha moyo wake. Kama moyo wako bado una matatizo, una shahna, chuki na mwenzio, una shirki, bado moyo wako una shirki, basi tengeneza moyo wako, uweke sawa. Tahir qalbaka min ash-shirki wash-shahna walkibri walujubi wama ila dhalika. Safisha moyo wako na mazingira hayo, ili malipo yako yawe ni makubwa zaidi kama siku nyuma kabisa, ikiwa hujafanya hivyo. Jambo hilo ni muhimu sana lifanyike kwa wewe muumini, ikiwa wewe unajua mimi ni mhitaji na nitakufa wakati wote na kwenda mbele ya Mola, hilo lifanye mwanzo. Kadhalika ataubatu nasuha, toba ya kweli, toba ya kweli mja, nafasi ni hii. Upo kwa muda maalum, kwa siku maalum, hujui kesho yako ikoje. Nafasi ni hii, tubia toba ya kweli. Sasa ukishaweza hayo, sasa kithirisha kusali sala za fardhi tena kwa wakati wake katika masiku haya. Usipende kupita na jamaa kipuuzi puuzi, Muislamu. Sunna kwa wingi sana katika masiku kama haya, tutumie nafasi hiyo. Qiraatul Qur'ana kathira, kusoma Qur'ani sana na dhikrullah. Haya mambo ndiyo yanayefanya wewe daraja yako iwe kubwa na Allah awe karibu na wewe zaidi. Muda ni huu, fursa ni hii, Muislamu itumie. Umeipata mwenzio umeikosa, ima naumwa au kafa kabla masiku hayo, wewe umeingia unaye na uko hai na mzima. Fursa hii ukiipoteza, hasara yake ni kubwa sana, hailipiki. Na siku utakaposudia hasara hii utajuta, na majuto ni mjukuu. Hadhihi tadhkira, huu ni ukumbusho. Faman shaa dhakara, anayetaka basi akumbuke kwa hiari yake. Mimi siwezi kukulazimisha, lakini wewe mwenyewe kumbuka na wajibika. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa damir a'daka a'da din. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam. Rabbi najina min adh-dhulumati ila nur. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina birahmatika ya arhamar rahimin. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.